Yani watu ambao wana zaidi ya dola bilioni 1 Afrika wako 31. Sasa kati ya 31 mimi ndio nilikuwa mmoja wapo, lakini duniani kuna mabilionea 1500.
Okay.
Na tukisema vijana chini ya umri miaka 40, basi Afrika alikuwa mmoja tu, ndio alikuwa mimi.
Wow.
Kwa namshukuru Mungu.
Sana. Kwa hiyo una ball hatari, si ndio? Yaani ukitaka kwenda Paris unaenda, ukitaka kwenda Milan, ukitaka kwenda Ibiza, si ndio?
Unakwenda tu. Kabisa kabisa, ila lazima uwe na muda.
Nataka uniambie siku yako jinsi ilivyo. Tuambie sisi.
Unajua mimi na asubuhi naamka kila siku saa 11 huwa nasali, 12 kasorobo naondoka naenda ofisini. Kwa hivyo na avoid hizi traffics. Nikifika saa 12 mpaka saa 1:30 huwa napata kama email 600 700. Kwa nini na trade commodities, na trade kahawa, na trade cocoa, na trade mahindi, na trade mbolea, sukari, mchele. Kwa hivyo lazima nifuatilie nini kinachoendelea duniani na bei. Na of course lazima tujue, je, bei itapanda au itashuka. Kwa hiyo kuna reports zaidi ya kama 200 nasoma, alafu kuna internal emails napata kutoka mimi na makampuni zaidi ya 40 na sasa hivi tuko kwenye nchi kama nane. Kwa hiyo tuko Kenya, tuko Uganda, tuko Rwanda, Burundi, tuko kusini wa Sudan, tuko mashariki mwa Kongo, tuko Malawi, tuko Zambia, tuko Msumbiji na sasa hivi tunataka tufungue Ethiopia.
Kongo?
Kwa hivyo napata reports kutoka ma CEOs wote kwenye nchi mbalimbali na kwenye kampuni zangu hapa Tanzania. Mpaka saa 1:30 ndio namaliza kusoma ma email. Saa 1:30 ndio naanza sasa mikutano ya bodi. Kwa hiyo inaweza kuwa nafanya mkutano kwa nini nazalisha mafuta ya kula au iwe ya sabuni, wapi tunapanga strategy, tunasoma balance sheets, tunasoma profit and loss accounts, tunasoma cash flows. Baadaye kwenye saa moja kasorobo, yani hapana, saa 7 kasorobo ndio naingia kwenye gari naenda gym. Kwenye gari huwa nasoma magazeti. Unajua mimi mwanasiasa, kwa hivyo lazima nisome Mwananchi na Tanzania Daima, magazeti kama 10 hivi napitia. Kwenye saa 7 nafika gym. Saa 7 kila siku nakimbia kilomita 3, kilomita 4, alafu nafanya workout ya vyuma. Kwenye saa 8 namaliza. Saa 8 mpaka saa 8 na robo napata chakula, mpaka saa 8:30 narudi ofisini. Manake nini? Sasa siku ya pili naanza na naweza kurudi usiku saa 3, saa 4 nikiwa na wageni nawapeleka nje. Kwa hiyo tunakuwa na mikutano ya nje mchana. Well, that's my typical day.
Wow.
Kwa wiki ukihesabu labda zinaweza kufika kama masaa 100. Kwa hivyo hata ukiinclude Jumapili, kila siku unaweza kufanya kazi masaa 15, 16.
Yani it looks like you don't have a time to spend with your family.
Ndio, sahihi. Huko nyuma hata Jumapili nilikuwa nafanya kazi, lakini siku hizi nimeacha kufanya kazi Jumapili, ndio inakuwa na Daddy's Day. Kwa hiyo napeleka watoto wangu na watoto watatu huwa ndio na spend time now.
You have kids?
Yes, I have three kids.
You married?
Yes, I'm married.
Nice.
Yes, Na mtoto wangu wa kike ana miaka 12, alafu na mtoto wa kiume ana miaka 10 na mwingine mdogo wa kiume ana miaka 5.
How old? Okay.
Ndio.
Wakati umetangazwa kwamba